Je, unatafuta sehemu ya kufanya utalii wewe na rafiki ama familia yako? Bas, sehemu sahihi ni RUVUJKT Wildlife. Hapa utapata fursa ya kuangalia wanyamapori, nyama choma pamoja na huduma mbalimbali.
Kwa majina naitwa Kanali George Barongo Kazaula, kaimu kamanda kikosi RUVUJKT. Tunazo huduma mbalimbali. Miongoni mwa huduma hizo ni malazi, kwa maana ya kwamba wageni wanaotembelea hapa wanaweza kupata mahali pa kupumzika na wakaweza kurefresh. Lakini pili, tunayo huduma ya kulisha wanyama. Wageni ambao wanataka kufurahia wanyama na kuwalisha wanapata huduma hiyo, na wanyama hao ambao wanapatikana katika zoo yetu ni wanyama wapole ambao wamefundishwa kupitia wataalamu tulionao. Hii zoo ina wataalamu wa kufundisha wanyama, lakini vile vile kuendeleza ile tabia ya wanyama ya kuendelea kuwa wapole baada ya kufundishwa. Lakini tatu, wanaotaka kuogelea kwa maana ya watu wazima ambao wanataka kuogelea, lakini na watoto pia wanapata huduma hiyo. Na huduma nyingine ni ya chakula na vinywaji burudisho. Pata kinywaji baridi, kwa maana vinywaji vikali na vinywaji laini, vyote vinapatikana hapa. Na kupitia sasa kuangalia wanyama tunapata psychosocial therapy. Kwa hiyo binadamu anaweza kujitibu kwa maana ya kupunguza msongo baada ya kazi ngumu anazokuwa akizifanya huko kwenye sehemu zake za kazi. Anaweza kujitibu kisaikolojia na kurudia kuwa mpya. Anaporudi kazini anafanya kwa ufanisi mkubwa zaidi na kuweza kupata maendeleo ya binafsi na maendeleo ya jumla kwa maana ya watu wote. Watu wasiogope kufika kuja kutembelea ili wajiliwaze. Gharama tunazotoza katika kila kitu ni gharama ambayo ni rafiki kwa watu wote. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Ezekiel Molel, ni mtunza wanyama kwenye bustani ya wanyamapori ya RUVUJKT Wildlife. Tumeanza na wanyama wapole au wanyama wanaokula majani, na tumeanza na takriban wanyama tofauti tofauti spishi 5 ambao ni twiga, pundamilia, pofu, nyumbu, swala aina ya paa pamoja na ndege aina ya mbuni, lakini pia na ndege wengine wadogo wadogo kama ndege aina ya korongo au crane, ndege wale wa Uganda wanafahamika hivyo. Lakini pia ndege jamii ya chiriku tunao pamoja na kanga, ndo wanyama ambao tumeweza kuanza nao kwenye bustani yetu ya wanyamapori. Na wanyama hao sisi tumewachukua wakiwa fresh porini, tumewaleta hapa, tumeweza kuwa train namna nzuri ya kuweza kuzoeana na kuwa karibu na binadamu. Kwa hiyo kwa wanyama ambao tumekaa nao hapa, tumekaa nao almost mwaka mzima kwenye training ground, tukiweza kuwazoesha namna ya kuzoea binadamu.
Pia JKT linatoa fursa kwa vijana kukuza taaluma zao katika sekta tofauti.
Kwa majina naitwa Octavian George, ni kijana wa Jeshi la Kujenga Taifa, operesheni miaka 60 ya JKT. Ni mwongoza watalii katika bustani ya wanyamapori ya RUVUJKT iliyoko Kibaha mkoani Pwani. Nashukuru kuwa sehemu ya wahudumu katika shamba hili la bustani ya wanyamapori iliyoko Ruvu JKT. Nina uzoefu kidogo wa wanyamapori na hii kada ya uongoza utalii kwa ujumla, kwa sababu nimepita katika taasisi mbalimbali. Nimepita Makumbusho ya Taifa, lakini pia nimepita Dar es Salaam Center of Architectural Heritage kama mwongoza watalii. Baada ya kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa, nashukuru Mungu, kamanda kikosi ameniamini, amenipa nafasi kuhudumu katika bustani ya wanyamapori iliyopo hapa RUVUJKT, kwa maana ya Ruvu Wildlife. Uwepo wangu hapa binafsi unanisaidia kwa kiasi kikubwa sana, kwa maana naongeza uzoefu na uzoefu wangu umeongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Mwanzoni nilikuwa na uzoefu kiasi, lakini sasa uzoefu wangu umekuwa kwa kiasi kikubwa, na nina imani baada ya kutoka hapa huu uzoefu utanisaidia hata huko niendako kuhudumu katika nafasi zingine kubwa na kubwa zaidi, na katika kampuni zingine, ikiwezekana hata hapa hapa pia kama mwongoza watalii.
Kuna maeneo mazuri ya kufanyia vikao, kama una birthday au kama una harusi unaweza ukaja hapa katika bustani yetu ya wanyamapori Ukafanya hiyo shughuli yako, kwa sababu kuna mazingira mazuri kabisa na kuna hali ya hewa ambayo ni nzuri kabisa, ambayo ukija kufanya shughuli yako hapa unakuwa uko vizuri kabisa.
Wapo Mlandizi karibu na RUVUJKT Club, wamepakana na barabara kuu inayotoka Dar es Salaam hadi Morogoro. Langu jina naitwa Florian Rutahiwa. Asante.